Majina yangu kamili naitwa Abu Mohamed. Hawa watu wa kuzima moto wamejitahidi, wamefika hapa mapema, lakini ile kazi wamefanya hakuna kitu hata cha maana cha kuonekana kimeonekana, kwa sababu wao wamekuja, wakifika hapo wamezima, wameacha maji, paipu zenyewe zina tundu, maji yamwagika nje, wanapiga maji, maji yanapiga kwa ukuta mpaka watu wamekufa ndani. Wamefika on time lakini hawana vifaa, oxygen yenyewe hawana. Mtu ankuja kuzima moto amvaa jezi, ankuja kucheza mpira hapa. Hii ni mtihani ampata mheshimiwa, aangalie utendakazi wa wazima moto Mombasa County. Miaka yote hawawezi zima moto, hatuogopi kusema kuzima moto hawazimi. Hapa ingekuwa nikuja KPA ama Kenya Navy, huu moto ungekuwa uzimwa mapema sana, lakini hao wamefika mapema. Mtu anachukua maji anatoa kwenye pipe, kwenye fire hii na anatia kwenye nyingine, moto ungezimwa saa ngapi? Ankuja mvaa jezi, ankuja cheza mpira hapa. Kwa hivyo tuwamuomba mheshimiwa alitilie mkazo ili shirika hili, aliangalie hata oxygen hawana. Sasa wataingiaje kuzima moto? Mmoja pale ampigwa na moshi mpaka antoka mbio. Hiyo twasikia uchungu kuona maiti zintolewa pale na tunawazima moto, hakuna kitu wamefanya.
Mkasa ukitokea, mimi nilikuwa ndani kwa hiyo nyumba, kwa hiyo ploti ya pili. Sasa kuna mtoto wangu hapo ndio amekuja mbio, anaitwa Amina, anaambia baba, baba, kuna moto umewaka, unawaka katika ploti jirani hapo. Sasa nikatoka mbio ile amaki nini, taa nilikuwa si nimevaa tu saruni. Nikifika hapo naona moto umewaka kweli. Ndio nikarudi ndani kuja kuangalia vile nitafanya sasa kwenda kusaidia.
Mimi ni Akram Karama, jirani hapa hapa Kikoani Primary. So tulikuwa tumekaa, mara moshi umeanza kutokea. Tukija hapa, kilichochangia zaidi kwa moto, kando na makaa yaliokuwa yameashwa, tulivyosikia kuna magesi gesi mingi yamerepuka huko ndani, naona. So lakini watu wa fire wamejitahidi sana, watu wa fire wamejitahidi na unaelekea kuzimwa wote.
Watu wengi wote karibu, kasoro mtu mmoja peke yake ndio alikuwa nyumbani, naye alikimbia kutoa watoto, lakini hakukuwa na juhudi zozote kwa sababu wenyewe hawako na milango imefungwa, na unajua sasa hata fire ilibidi waanze kuvunja milango walipofika. Kwa hivyo hakukuokolewa chochote huko juu.
Tulisikia tu screaming, watu wana scream, ndio tukatoka nje kuja kuangalia ni nini inafanyika.
Labda vile wewe umeangalia hapa nini kinaendelea, nimefanyika vipi?
Hatuwezi kujua kwa sababu moto ulianzia kwa pale juu kidogo tu hivyo ndio ikaanza kuspread.
Juhudi za wazimamoto labda unaweza sema nini, wamefika haraka?
Wamefika haraka, they responded very well. Wamekuja kwa haraka sana. Ni vile tu mlango pale ulikuwa umebanwa na kufuli, sasa ikawa sasa ni mambo ya kuvunja mlango.